Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani Kagera Wankyo Nyegisa amesema kuwa mtuhumiwa huyo alikamatwa Machi 7 mwaka huu akiwa katika nyumba moja ya kulala wageni katika eneo la Kagabilo wilayani Muleba, na kwamba alipohojiwa amekiri kuhusika na uvunjaji wa nyumba katika mikoa ya Dar es Salaam, Mbeya na Kagera.
Hizi zinafungua mlango wote, na hizi funguo ni bandia, anachonga mwenyewe na anafanya vitendo vya uvunjaji katika nyumba za wageni, mahoteli na kadhalika, na wakati mwingine anavunja mpaka mageti na kuiba magari na pikipiki.
Nao baadhi ya wananchi waliozungumza na EATV wamesema kuwa kwa sasa yapo matukio mengi ya uvunjaji wa nyumba na kulipongeza jeshi la polisi kwa kukamatwa kwa mtu huyo.
Vitendo hivi kwa kweli vina athari kubwa sana. Mtu unakuta watu wengi wanarudishwa nyuma kimaendeleo, watu wanarudishwa nyuma kimaendeleo, unakuta mtu ameshapiga hatua fulani. Mimi kwa kweli bado haijawahi kutokea kwa upande wangu, lakini kwa majirani zangu imetokea. Na juzi hapa kuna mtu alivunjwa duka yake lilivunjwa hapa juzi usiku wa kuamkia jana, duka yake ilivunjwa, vitu vyote vikaibiwa.
Mimi nahisi wapo wengi na ni kama kundi, na ili jambo alilofanya ni jambo zuri, na wakomeshe au wambane huyo ambaye wamemkamata wa kwanza. Wakishambana wataje na wenzake, kwa sababu wapo wengi.
Waliniibia baskeli katika kipindi kama cha wiki 2 hivi zilizopita. Hiyo baskeli ilikuwa inakaa nje, lakini ilikuwa na roki ya nani ya ile kufuli ya kiboko. Sasa ilipokuwa kwenye kufuli ya kiboko, wakaja si walifungua funguaje.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.